Karibu sana kwenye YouTube chaneli yetu ya East Africa Television. Kama kawaida, wewe endelea kusubscribe, kulike na uwe wa kwanza kushuhudia na kutazama habari zote kali yanaendelea kutrendi ndani na nje ya Tanzania kupitia YouTube channel ya East Africa Television. Fika mbali zaidi, tembelea katika mitandao yetu ya kijamii kupitia facebook.com/EastAfricatelevision, nenda YouTube search @EastAfricaTV. Sasa hivi ni time ya story kubwa Bongo. Hii story inahusu maajabu ya mastaa wa Bongo ambao wametembelea katika falme za nchi ya Kiarabu, yani Dubai. Kwa sasa idadi ya mastaa na watu maarufu kutoka Tanzania kwenda nchi za nje kula bata au kwa sababu ya kibiashara inazidi kuongezeka kila kukisha yani. Hii imetokea baada ya kuonekana kwa picha na video zilizosambaa mitandao ya kijamii hasa wa Instagram zikimwonyesha mrembo na mzazi mwenza wa msanii Aslay aitwaye Tessy Abduli maarufu kama Tessy Chocolate akiwa katika falme za Kiarabu Dubai akienjoy na kila bata kwa namna hiyo hapo. So sisi tumekuandalia orodha ya mastaa wa Tanzania waliokwenda falme za nchi ya Kiarabu na kurudi Bongo kuja kufanya maajabu katika maisha. Anaanza Irene Uwoya. Kuanzia mwezi wa 8 na mwezi wa 9 mwaka jana, yani 2018, star huyo wa kike alionekana kila bata katika falme za Kiarabu na mwanaye wa kiume pamoja na msanii Alawi Junior. Watu wengi walioji kwenda kwake Dubai kwenda kula bata kutokana na misha ambazo wanazifanya. Walikuwa wanasema oh, Irene hana pesa za kutosha kwenda Dubai kula bata, Irene hana mkwanja huo, hana maisha hayo mazuri, hajayapatia kiivo kwenda kuenjoy. Ila maajabu yalitokea, Irene baada ya kurudi Dubai alifungua ukumbi wake mmoja wa starehe jijini Dar es Salaam. Pia ajabu kubwa alilofanya ni kuachana na aliyekuwa mume wake, yani Dogo Janja Janjaro. Hiyo ni ajabu la kwanza lilotokea baada ya Irene Uwoya kwenda falme za Kiarabu Dubai na kurudi Tanzania. Ajabu la pili limetokea kwa msanii aliyetamba na ngoma yake Mapopo, si mwingine Luludiva. Juzi kati alikuja kwenye kipindi cha Kikangoni cha EATV, alisema kwamba ndo kwanza na umri wa miaka 19 ila anahitaji kuolewa akiwa na umri wa miaka 25. Basi kwa taarifa yako tu, Luludiva kuanzia tarehe 18 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2019 alionekana kila bata katika falme za Kiarabu, hasa kutembea katika jangwa maarufu linalopatikana katika falme hizo. Baada ya siku kadhaa, Luludiva alitangaza kuwa anakuja na tamasha lake ambayo ataperform zaidi ya dakika 300 stejini na lilifanikiwa kwa hilo. So Luludiva baada ya kwenda katika falme za Kiarabu na kurudi Bongo, alianza kuposti picha kama ana maisha fulani hivi mazuri, kama ana gari fulani hivi kali, anapata endorsement nyingi, hali iliyofanya mashabiki wake katika mtandao wa Instagram wazidi kumshambulia kusema kama ana fake maisha. So maajabu aliyofanya Luludiva baada ya kwenda katika falme za Kiarabu, alisema kama mwanamke peke yake ameandaa tamasha lake la The Nighters. Katika tamasha hilo aliwashirikisha mastar pamoja na watu maarufu kama Idris Sultan, Haji Manara, Moni wa Central Zone, Country Boy, Official Nai, Barnaba Classic, Miss Tanzania 2018, Queen Elizabeth Makune, Petit Mani wa Kuache na Bonge la Nyau. Tumemalizana na hii kesi ya Luludiva. Star watatu ambaye tangu ameenda katika falme za Kiarabu alafu amerudi ameonyesha maajabu ni Ben Pol, Ben Pize. Mkali huyu wa muziki wa R&B Bongo, Bernard Paulo maarufu kama Ben Pol, baada ya kuzama katika penzi na Mkenya Anerlisa Muigai, ameonekana akitembea sehemu mbalimbali hapa duniani kwa ajili ya kula bata, kwa ajili ya kurefresh mind na kupumzika. Sasa kwa taarifa yako tu, kuanzia siku ya tarehe 28 ya mwezi wa 12 mwaka 2018 alionekana akiwa Dubai akila bata na mpenzi wake huyo. Bane bata la Ben Pol liendelea mpaka mwanzoni mwa mwezi wa kwanza ambapo aliamua tena kurudi Bongo alafu akazema tena majuu. Hasa kwa taarifa yako tu, maajabu alifanya na Ben Pol baada ya kurudi kutoka Dubai ni alimvalisha pete mpenzi wake huyo Anerlisa Muigai. Hiyo ilikuwa ni April, yani mwezi wa 4 mwaka huu baada ya kurudi Dubai, na inasemekana kwa sasa wameshafunga ndoa ya siri na mwanamke huyo Anerlisa Muigai kutoka nchini Kenya. Ben Pol Ben Pize hajaishia tu katika falme za Kiarabu yani Dubai, pia ameshapiga chata mpaka Los Angeles, California Marekani, ameshapiga chata pale Paris Ufaransa, na hivyo ndivyo alivyofanya mtu mzima Ben Pol Ben Pize. Ebane, hao ni walikuwa ni baadhi tu ya mastaa ambao wameonyesha maajabu yao baada ya kwenda kutembea katika falme za Kiarabu Dubai na kula bata. Aidha, mastaa wengine ambao wapo nje ya Bongo wanakula bata na kufanya maisha yao ni Young Dar es Salaam, Young Dee. Huyu bwana ameondoka sasa hivi Tanzania, hayuko kwa muda mrefu zaidi hata miezi 5, yuko nchini Marekani. Ommy Dimpoz, Pose kwa Pose, pia na yeye sasa hivi yuko Dubai, yeah, ana enjoy. Mtu mwingine ni Ray C, Rehema Chalamila, yeye yuko zake Paris Ufaransa, anakula bata.